Zimepita dakika, siku, miezi na hatimaye miaka 20 sasa toka shambulio la wanamgambo 19 wa Kiislamu wenye itikadi kali Al Qaida kushambulia na kuteka ndege 4 nchini Marekani. Ndege mbili zilisafirishwa hadi katika majengo pacha kwenye kitovu cha biashara cha ulimwengu huko New York. Majira ya saa 2:45 Jumanne asubuhi, Boeing 767, ndege Marekani iliyobeba galoni 20,000 za mafuta, ilianguka kwenye jengo refu ghorofa ya 80 upande wa kaskazini wa eneo hilo maarufu kwa biashara mbalimbali. Mamia ya watu waliuawa na mamia wengine walinasa katika shimo lililokuwa likiwaka moto baada ya ajali hii. Mamia ya watu waliuawa na mamia wengine walinasa katika shimo lililokuwa likiwaka moto baada ya ajali hii iliyotengenezwa na mwanadamu ili tu kumteketeza mwanadamu. Wakati shughuli za uokoaji zinaendelea, dakika 18 baadaye, Boeing 767, ndege United Airlines 175 ilionekana katika kamera za television iliyokuwa ikirusha mubashara tukio la ajali ya jengo pacha. Ghafla ilinasa ndege hiyo ya pili kutoka angani ikigeuka kwa kasi kuelekea kusini mwa eneo hilo na kukata ghorofa ya 60 ya jengo linalopatikana hapo na kusababisha mlipuko mkubwa na kuungua kwa baadhi ya majengo yaliyopakana. Na sasa ikawa dhahiri kwa ulimwengu kuwa Marekani inashambuliwa. Ndege ya tatu iligonga Pentagon nje kidogo ya Washington DC. Saa moja baada ya shambulio la New York, ndege ya shirika la ndege la Marekani Flight 77 iligonga upande wa magharibi wa makao makuu ya jeshi la Pentagon. Boeing 757 ilisababisha si tu kuanguka kwa sehemu ya makao makuu ya idara ya ulinzi ya Marekani, bali na vifo 189 vya wanajeshi, raia na waliokuwamo ndani ya ndege hiyo. Ndege ya nne ilianguka katika uwanja huko Shanksville, Pennsylvania saa 4:10 asubuhi. United Flight 93 Boeing 757-222 ilipata taarifa ya kilichojiri New York na Pentagon, hivyo ikachelewa kuruka, lakini ilitekwa nyara na magaidi kabla ya kuanguka na kuua watu wote 44 waliokuwemo kwenye ndege hiyo. Saa 3:55 Ziad Jarrah, mmoja wa wateka nyara gaidi aliyekuwemo ndani ya ndege hiyo kama abiria, lakini ni rubani aliyefunzwa, alibadili ruti ya ndege hiyo kuelekea Washington. Abiria na wafanyakazi waliokuwemo ndani ya ndege hiyo waliamua kupambana na magaidi hao wanne na kusababisha ndege kuanguka. Dhamira ya shambulio la ndege hii haijajulikana kwa kuwa ilianguka kabla ya kufika ilipokusudiwa. Ililenga nini hasa? Ingawa inasadikiwa huenda ililenga White House, mji mkuu wa Marekani, au moja ya hifadhi za mabomu ya nyuklia yanayopatikana huko Marekani. Takriban watu 3,000 walipoteza maisha wakati wa shambulio hili la kigaidi maarufu kama 9/11, September 11, chini ya utawala wa aliyekuwa rais wa Marekani wakati huo George W. Bush. Osama bin Laden, mpangaji mkuu wa shambulio la Septemba 11, aliuawa na vikosi vya Marekani Mei 2, 2011 akiwa mafichoni huko Abbottabad, Pakistan. Rais aliyekuwa madarakani Barack Obama alitangaza kuanza kuondolewa kwa majeshi ya Marekani nchini Afghanistan. Mpaka kufikia Agosti 2021 ndio vikosi vyote vya Marekani vimefanikiwa kuondoka Afghanistan. Hakika ni Septemba ya kukumbuka. Ripoti iliyotolewa Julai 22, 2004 na tume ya shambulio la Septemba 11 ilimtaja Khalid Sheikh Mohammed kama mchoraji mkuu wa shambulio hilo. Mohammed aliongoza operation ya propaganda za Al Qaida toka mwaka 1999 hadi 2001. Mohammed aliongoza operation ya propaganda za Al Qaida toka mwaka 1999 hadi 2001. Alikamatwa Machi 1, 2003 Na wakala wa upelelezi na kufungwa huko Guantanamo Bay na magaidi wengine wanne wa shambulio la Septemba 11. Agosti 2019, jaji wa mahakama ya jeshi la Marekani alipanga kesi hiyo kuanza kusikilizwa mwaka 2021, lakini imeahirishwa kutokana na janga la Uviko 19. Endelea kutufuatilia Furaha TV kujua yale yaliyojiri hapa kwetu Tanzania, Afrika na duniani kote. Jina langu ni Zainab